Mara baada ya uzinduzi wa programu maalum ya Ongea na Waziri kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Zuberi Homera amesema kuwa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya utaanza mara moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupokea taarifa ya tume iliyochunguza vurugu zilizotokea kufuatia uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025.
Lakini programu hii ya Ongea na Waziri tumeizindua leo siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2026 katika kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wa Tanzania nzima. Na programu hii itakuwa tunaifanya kwa mwezi mara mbili mpaka mara tatu, na tutakuwa tunatangaza kwamba tarehe fulani waziri atakuwa anazungumza na wananchi angalau kwa mwezi mara tatu au mwezi mara mbili. Kwa hiyo tutaangalia kulingana na upatikanaji wa nafasi na kadhalika, lakini dhamira yetu ni kwamba mara tatu kwa mwezi tutakuwa tunaweza kuwasikiliza Watanzania wote kupitia kituo hiki cha call center. Lakini pia niseme kwamba pamoja na mafanikio hayo, tangu kuanzishwa kwa kituo cha huduma ya mteja hadi sasa jumla malalamiko 2023 yalipokelewa kutoka kwa wananchi. Malalamiko haya yanahusu ardhi, ndoa, taraka, kazi na ajira, mirathi, ukatili wa kijinsia pamoja na matunzo ya watoto. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 1394 tayari yamesikilizwa na kutolewa ufafanuzi, na aidha malalamiko 481 bado yanaendelea kufanyiwa kazi na ofisi hii ya Wizara ya Katiba na Sheria kupitia wataalamu wetu pamoja na mawakili wanaoendelea na kazi. Swala la katiba mpya liko pale pale, lakini kitu kikubwa ambacho kinachofanyika ni sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda timu ya uchunguzi kuhusu vurugu ambazo zilitokea Oktoba 29. Baada ya hapo, baada ya kumaliza hiyo tume ya uchunguzi, Mheshimiwa Rais ataunda timu ya maridhiano. Baada ya maridhiano, tutafata sasa mchakato wa katiba mpya. Tuwe na subira wa Tanzania, katiba mpya itapatikana.
Hapa zikasikika pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya agizo lake kwa wananchi kuhakikisha wanasikilizwa na kutatuliwa kero zao.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alitupa maelekezo kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wanasikilizwa na wanapata haki. Sasa na kusikilizwa, lazima tuwe na njia tofauti tofauti. Tunayo Mama Samia Legal Aids Campaign ambayo inafanyika maeneo mbalimbali, lakini pia tunayo call center kwa ajili ya kupokea malalamiko, changamoto na masuala mbalimbali ili wananchi waweze kupata ufafanuzi na ufumbuzi na kuweza kusaidiwa. Tumeshuhudia kuna wengine wameweza kunufaika kutokana na usuluhishi na kuna wengine wameweza kunufaika baada ya kwenda mahakamani na kushinda kesi na wengine
Amesema kuwa hatua hii itasaidia kupunguza changamoto mbalimbali zilizokuwa zinajitokeza kwa wananchi waliokuwa wanasafiri kutoka umbali mrefu ili kuweza kupata huduma hii.
Ambapo baadhi ya wananchi walilazimika kusafiri kutoka umbali mrefu, mfano kutoka pembezoni mwa nchi kuja mpaka Dodoma kumfata Mheshimiwa Waziri, lakini sasa italazimika kwamba watakuja kwa Mheshimiwa Waziri, watakuja kwa wataalamu wetu hapa wizarani, lakini pia tumewapa na option nyingine ya kupiga simu moja kwa moja na kuweza kupata ufafanuzi. Lakini pia programu hii inaendesha dhamira ya Wizara ya Katiba na Sheria kuendelea kusogeza huduma za msaada wa kisheria katika jamii yote ya Watanzania. Katika kuhakikisha kwamba programu hii inafanikiwa, tayari ofisi yetu imeshaanzishwa na hii eneo letu, hii call center yetu ni mpya na tumeianzisha, na dhamira yetu ni kwamba Watanzania waweze kupata huduma hii kwa stahiki. Sasa labda tu niseme kwamba hatubagui changamoto zozote zile ambazo zipo, tutaendelea kuzipokea ili tuweze kumwelekeza mwananchi aende wapi aweze kupata haki, lakini pia mengine tutawatolea ufafanuzi na mengine tutayafanyia kazi sisi wenyewe hapa ambayo yanatuhusu, ambayo yanatokea kwenye wizara hii ya Katiba na Sheria.
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, niite Peter Obogo wa Asheri Media.